Ni Front Page Recap, gazeti Uelekeo, leo yetu ndiyo kesho yetu. Kubwa ni serikali yapiga marufuku michango holela shuleni. Habari nyingine ni vyeti kutumika dhamana ya mikopo. Tanzania yatangaza fursa ya miji. Zimamoto Kahama wazuia mlipuko hatari. Bilioni 1.6 za Samia zainua vikundi Singida. Na nyingine kubwa kwenye gazeti la Uelekeo ni vijana jiepusheni na mikopo kausha damu. Gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, kubwa ni Sugu yamenisibu mazito Chadema, afunguka majanga ya siasa za upinzani, akisema matumaini kumpata Mdude Nyagali yanafifia, ahoji mustakabali wa demokrasia nchini. Habari ukurasa wa pili. Hofu ya maisha, bei za mafuta zikipanda Zanzibar ni katika ukurasa wa 17. Bei mpya za mafuta Zanzibar ni petroli 3500, diesel 3500 na mafuta ya taa ni Tanzania shillings 3500. Ziara za Mwigulu zimeonyesha pengo kiutendaji, michango katika shule ya tikisa tena bungeni, Mwigulu atoa maagizo, habari ukurasa wa 3. Lakini upande wa juu gazeti Nipashe limeandika mchunga mifugo aachiwa huru kesi mauaji mwanafunzi, habari ukurasa wa 4. Na KCMC yasaka bilioni 3 kuanzisha tiba kibingwa ya moyo. Mbilinyi Liquor Store ni wauzaji wa vinywaji vinavyokupa furaha, wanauza kwa bei ya jumla na rejareja na wanapatikana Ikwiriri Terminal, lakini pia Kaunda. Nambari zao za simu 0768 39 39 81. Na SSM Brand wakishirikiana na Shobo Msomali Music wanakuletea usiku wa birthday party ya Mizo Mdoli, ambapo atasindikizwa na wasanii kibao akiwemo Sele Minamba, Medi Voice, Charles Killer, Malume, Chaf Killer pamoja na maproducer Shobo Msomali, Man Tujo, Muno, Yakuza, J Fanti, Big Elephant, Faisal, Panga Mawe. Birthday party hiyo inaendana na uzinduzi wa t-shirt za Rufiji Icon za Medi Voice ambazo zinapigwa tagi pia na Mizo Mdoli pamoja na Shobo Msomali. Mlangoni utalipia shilingi 5,000. Hii ni burudani ambayo hauhitaji kabisa kuikosa, ni kubwa na ndani ya Igo mjini, ambapo ni kiwanja chako kwa ajili ya burudani na show mbalimbali za mziki. Gazeti Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza, kubwa ni vijana watengewa bilioni 280 dhamana ya uwekezaji. Serikali itafungua dirisha la kuwaunganisha na uwekezaji wa viwanda na mitaji. Dr. Mwigulu afafanua hatua iliyofikiwa mradi wa trilioni 100 LNG. Habari ukurasa wa pili. Soma ndani. Huduma za kifedha kidijiti zawafikia wananchi wengi nchini. Dr. Natu Jafo kuja na hoja binafsi kupendekeza mpango maalum wa ajira za muda mfupi kwa vijana. Na kuna habari picha ikimuonesha Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi alipokutana na ujumbe maalum kutoka Shirika la Afya Duniani wakiongozwa na mkurugenzi wa shirika hilo kanda ya Afrika Profesa Mohamed Yakub Janab walipowasili Ikulu Zanzibar jana. Sera mpya ya ugavi yazinduliwa, serikali yalenga mapinduzi ya kiuchumi ya uwajibikaji. Upande wa juu gazeti Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza limeandika Dr. Mwinyi awahakikishia ushirikiano WHO wakiwa Zanzibar, na AI yachochea mageuzi huduma za moyo wagonjwa kufuatiliwa majumbani. Habari ukurasa wa 4. Gazeti Sauti Yetu kubwa ni pendekezo la nauli za daladala pasua kichwa, wamiliki wataka 3,000, wananchi wapinga. LATRA yasema mafuta si kigezo pekee. Habari kamili ni katika ukurasa wa 4. Mwenda wateule wapya watalinda imani ya TRA, asema uteuzi umelenga kuongeza ufanisi, wenyewe waahidi kutenda haki kwa wote. Habari kamili ukurasa wa 4. Jafo ataka ajira za muda maalum kwa vijana, na Tanzania yaita wawekezaji eneo la makazi. Habari ni katika ukurasa wa 4. Mhanza Enterprises ni mahakama ya viatu. Kuna viatu vya kike, vya kiume, vya kitoto, vya watu wazima, na ukihitaji pia mokasin zinapatikana, lakini pia kubazi zinapatikana pia bajaji, viatu vya shule, gambut, njumu pamoja na aina nyinginezo za viatu kama yeboyebo. Wanauza bei ya jumla na rejareja. Kama unahitaji unaweza kuwapigia simu. Namba zao za simu ni 0685 15 83 86. Gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, kubwa ni tutaboresha bajeti ya elimu.
Waziri Mkuu asema serikali itaimarisha vitengo vya tathmini na ufuatiliaji kila wizara, asema ikitokea michango mingine shuleni ifuate mwongozo. Kuna habari picha ikimwonyesha Waziri Mkuu Dr. Mwigulu Nchemba akizindua rasmi sera ya taifa ya usimamizi wa mnyororo wa ugavi wa mwaka 2025 katika ukumbi wa mkutano wa Jakaya Kikwete jijini Dodoma jana. Jafo awasilisha hoja nzito binafsi bungeni kuhusu ajira. Tanzania yaeleza mafanikio na fursa za uwekezaji sekta ya makazi. JKCI kupandikiza moyo ifikapo 2030. Upande wa juu gazeti Majira limeandika DMDP2 yaleta mapinduzi ya miundombinu manispaa ya Temeke, moduli ya rufaa kuchangia kuboresha mnyororo wa ugavi. Iran yaonya hatari ya mabomu mlango bahari wa Hormuz, na tahadhari na usafi wakati wa mvua za masika Zanzibar. Habari ukurasa wa 11. Chotara General Trading ni wauzaji wa vifaa vya elektroniki, kihitaji pasi, feni, TV, redio, spika, betri za sola, generator, blender, rice cooker zote zinapatikana. Lakini pia kama unahitaji mashine za umwagiliaji mfano wa Mariama na Mr UK mikoani wanatuma. Nambari zao za simu ni 0679734449. Gazeti Mwananchi Tanzania, kubwa ni mafuta ya paisha bidhaa, vikao vya pishana bungeni, ni zile zinazotumiwa kila siku na wananchi. Wafanyabiashara wataja chanzo ni gharama za usafirishaji. Serikali, uongozi, bunge wajifungia. Shilingi 68,000 bei ya gunia la viazi mviringo mkoani Morogoro, ikiongezeka kutoka shilingi 55,000. Habari zaidi ni katika ukurasa wa 4. Lissu atimiza siku 365 gerezani, kampeni yaja kushinikiza aachiwe. Habari ukurasa wa 3. Mapya waliopiga fedha za wateja kupitia ATM na Chakwera atua kuchunguza ya Oktoba 29, wadau watoa neno, ni katika ukurasa wa 17. Upande wa juu Mwananchi limeandika vyeti vya taaluma kuwa dhamana ya mikopo. Gazeti Habari Leo kubwa ni bilioni 280 kudhamini uwekezaji wa vijana. Mwigulu asema fedha zipo BOT, hakuna zuio mradi wa LNG, ukurasa wa pili. JKCI yaanza mchakato kupandikiza moyo, ukurasa wa 7. Akwilapo aita uwekezaji sekta ya makazi. Halmashauri zaagizwa kutenga bajeti kulipa walimu. Kongani ya viwanda 150 kujengwa Bagamoyo, vitatumia umeme wa jua, vitazalisha ajira zaidi ya 5,000. Habari ni katika ukurasa wa 3. Upande wa juu gazeti Habari Leo limeandika redio za kijamii muhimu kulinda amani umoja, ukurasa wa 4. Serikali yataja mambo 8 kuboresha afya ya fedha, ukurasa wa 3. Sangu ataja faida uhusiano na makundi ya kijamii, ni katika ukurasa wa 7. Na ndani kwenye gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Masaju viongozi mila dini watambulike usuluhishi. Dimaige Outfit and Style ni wauzaji wa kodi za mavazi ya kike, ya kiume, ya kitoto pamoja na ya watu wazima. Wanauza bei rahisi kabisa katika msimu huu, lakini pia hii ni kwa wateja wao ambao wanapatikana Ikwiriri Rufiji na wale ambao wapo Katoro mkoani Geita. Sanjari pia na Letajir Simba Kigorofani, ukitaka simu za touch ama swadu zote zinapatikana dukani kwake, lakini pia betri za sola, TV za sola, radio za sola, miamvuli, simu pamoja na bidhaa nyinginezo za aina hiyo. Yas Tanzania wanakukumbusha usisahau kukumbuka ya kwamba pini yako ndiyo ulinzi wako. Usimpe mtu namba yako ya siri wala OTP hata kama akikushika bega. Pia wanakukumbusha kutumia Mixx Super App ambayo inakuwezesha pia kufanya miamala ya Mixx by Yas kwa urahisi kabisa. Gazeti Mwana Spoti kubwa ni Simba ya rudi kwa Nwabali, TRA United yatibua mambo, Soa bye bye. Habari nyingine ni siku 16 za Yanga mpya, Carrick fresh 2 ni katika ukurasa wa 13. EPL leo Ijumaa ni West Ham United dhidi ya Wolverhampton Wanderers, mechi itapigwa London Stadium. Na chini kabisa kichwa cha habari kikubwa ni Ali Kiba Diamond vijembe ni kawaida, habari ukurasa wa 10. Hii ni Front Page Recap. Mimi naitwa Kuddoz.